Haleluya. Mwanza kumekucha, sema amina. Okay, sawa. Unaitwa nani? Acha kushikia maiki.
Naitwa Josephina
Josephina, kutoka wapi?
kutoka Maina,
Maina, Maina Kati, Maina ipi?
Maina Kati.
Maina Kati. Sawa. Ndiyo, ni kweli ulikuwa unafanya masuala ya kichawi kichawi?
Tabia ya uchawi sina, bali nilikuwa nafikiwa hatua ya kulazimishwa kuwa mganga wa kienyeji.
Ndiyo. Okay. Ndio uchawi wenyewe huo.
Ndio uchawi wenyewe uliokuwepo.
Yaani mganga na mchawi kitu hicho kimoja, ila wanakuwa na vitengo tofauti.
Kimoja.
Sawa. Sasa kazi ya hivi vitu, hiki kibuyu hiki chenye kobelo hiki kwa kinafanya nini?
Sijaweza kufika kupewa hivi vitu na nikaambiwa kwamba hii inafanya nini, hii inafanya nini.
Okay. Na hii sasa, hii ambayo ina shanga hii imekaa kama nywele ya mwanamke hii.
Ilinunuliwa hivyo hivyo ikiwa hivyo.
Okay, ukakabidhiwa. Na huu mkia ni mkia wa nini?
Huo ni mkia wa nyati na ngozi yake
Wa nyati na ngozi yake. Na hii ngozi ya nyati na yenyewe pia.
ya nyati.
Naelewa ya mambo. Huyu mama alifika hapa, mimi niko ofisini, nilimwambia kiongozi wangu kuna mama mmoja amekuja ni mchawi. Yeye kiongozi hakunielewa. Lakini baada ya muda ilibidi aseme kwamba vikabidhi vitu vyake. Sasa ni wakati mzuri, na kwanza Mungu amefunga na madhabahu nzuri. Umeelewa? Kwa hiyo hata ukiviacha masuala hayo ya uchawi, Mungu atakulinda wewe madhabahu. Umeelewa? Tuliona hii nguvu ya hii madhabahu
Imeshanitesa miaka mingi, lakini sioni faida yake.
vimekutesa miaka mingi vitu
Tangia bado niko shule nasumbuliwa na vitu hivi, naambiwa kwamba ni mizimu ya bibi alikuwa mganga wa kienyeji.
tangu uko shule. Ndio.
Sasa hii hali bibi mwenyewe mimi sikuweza kumuona tangia nilipozaliwa. Nimezaliwa ameshakufa.
Okay. Okay.
Sasa anasumbuka katika ndoto.
Unasumbuka katika ndoto,
Anakuja amevaa vibuyu, anakuja amevaa vitu vya ajabu ajabu.
vitu vya ajabu.
Sasa nani wa kunipa ushirikiano?
Ndio.
Nilipokwenda kuuliza mama yangu akaniambia, mimi nasali siyajui hayo.
Ndio.
Sasa kuna siku ikatokea mwaka 98 nikaletewa ndoto kwamba kwao na mama atakufa mama mdogo wake, alafu kwetu kwenye ukoo wetu watakufa watu wawili.
Mhm. Ndio. Ndio. Ndio.
Huyu mtu wa pili atakufa, na baada ya kufa kwake ng'ombe za mama zitakufa 15.
Mhm. Ng'ombe zikafa 15. Okay.
Nikamwambia mama, nimeota ndoto ya hivi na hivi.
Ndio.
Akanitema tu, umenichosha na vitendo vya ajabu ajabu haya.
Akatema na mate.
Kama sasa mimi mbona siyajui, baadaye uniambie ni aje, wewe ndio umenitangulia kunizalia hapa.
Mhm.
Akaniambia sijui kitu. Ilipofika hiyo kifo cha tatu kilitokea, zile ng'ombe 15 zilikufa mwaka 98 mwezi wa 8.
Ndio. Vilikufa. Mhm.
Mama yangu akanifukuza kwake, unaniharibia, unanimalizia mifugo na mizimu yako hiyo.
Mm. Ndio. Okay.
Basi mimi nilitoweka pale bila kujua nielekee wapi.
Ndio.
Nilitembea mpaka kufika na kijiji fulani kinaitwa Kirogo.
Mhm.
Basi nilipofika pale nilikutana na mtu anayenijua, basi ndio akanipeleka kwa dada yangu ambaye mama yake na mama yangu ni tumbo moja.
Ndio. Okay.
Basi nilibahatika kukaa pale.
Ndio.
Hapo niko mimba, lakini kila siku, kila mwezi unaona siku zako.
Okay. Una mimba lakini kila siku unaingia siku zako.
Hali kila siku naingia siku zangu mpaka miezi ikafika 7, hali hiyo iko pale pale.
Okay. Ndio.
Basi mama huyu huyu aliyekataa kunipa ushirikiano kanipa binamu yangu kunipeleka kwa mganga wa kienyeji kijiji cha Shirati.
Ndio. Mm. Ndio.
Nilipofika kule ndipo nilipolala siku moja kwenye mji ule, ndio nikaota ndoto yule bibi.
Mhm.
Nimelala hivi chini, akaja sasa kwa ni bibi kizaa baba.
Ukamwota yule bibi. Alikuwa ni bibi kizaa nani huyo? Kizaa baba.
Akaja sasa nikamuona, maana hapo nilikuwa napewa tu ndoto, sioni anayesema na mimi.
Okay.
Sasa ilipofika hiyo siku amekuja, akashika tumbo langu, akaniambia, mjukuu wangu, hii mimba haitatoka. Nenda kachukue dawa hii hapa unywe, halafu usiongezeko maji, utazaa hivyo hivyo.
Mhm. Mhm.
Basi yule mganga niliyepelekwa kwake, si nikamjulisha, bwana, nimeota ndoto moja mbili.
Ndio.
Waganga kama vile hawajiaminiki.
Ndio.
Akaingia kilingeni kupiga ramli.
Akapiga ramli zake.
Alipopiga ramli yake akakutana na mtu aliyemzidi.
Ndio.
Ikabidi akatae hata kunitibu.
Akutana level kubwa.
Alinikataa.
Alikukataa akakutema.
Alinikataa kabisa, akaniambia kanywa hiyo dawa uliyoambiwa, mimi siwezi kuweka chochote kwako, maana huyu ananizidi.
Naelewa kitu eh? Jinsi tunavyoona watumishi tumezidiana level. Jana nilikuwa msiba mmoja, wakati nataja wachawi waokoke pale, wachungaji nilikuwa nao pale wanasema huyu pastor ase haogopi. Yaani wachungaji wananiambia eti mimi siogopi eti. Nikamwambia mimi level yangu sio ya kawaida, mimi sio level ya uchawi tena, nimeshatoka huko. Mchawi ukinichota kidole unakufa. Sasa na wenyewe pia katika ulimwengu wa roho level za uchawi zime advance. Yaani kuna level ya mganga. Ulisikia kuna mmoja hapa nilimwombea aliyekuwa amelogwa hapa. Yule aliyekuwa analoga alipoenda kwa mganga, mganga akamfukuza wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne mpaka wa tano. Wanamfukuza. Wanasema huyo pasta tukikugusa wewe anatupiga na sisi na vitu vyetu. Wao kuna level, yani wanajua. Sasa huyu alipelekwa kwa mtaalamu mwingine ambaye ni mchawi, ambaye naye pia ana level fulani, lakini aliogopa. Yani wanajua. Yani wanajua, yani wachawi wanajua ngazi. Alafu hata mnaweza mkakutana barabarani wakajua. Na huyu mama aliingia madhabahuni kwa sababu ni mtumishi wa Mungu na roho wa Mungu. Tayari nikajua kuna mchawi kaingia madhabahuni. Nikamwambia kiongozi huyo. Na huyu kiongozi amekutana na hali ngumu hapa katikati ya wiki hapa. Kuna wakati nilimwachia darasa afundishe sikutokeza, huyu mama alipata akamwambia, wewe huko ofisini kuna mahali ambapo pastor anawekaga saa nyingine na nguo. Anasema wakati nakushambulia wewe, hiyo nguvu inatoka kule na inanipiga mimi. Ni kweli si kweli? Wewe ulijuaje kumbe kuna
Nilichokuwa nimekiona siku zile tulikuwa tukihudumiwa hapa na Diana.
Ndio.
Nilikuwa nipo hapa lakini watu wakiimba, wakifanya nini, wakiomba, lakini mimi kuomba sikuweza kuomba. Nilichokuwa nakiona ni ndani ya chumba ambacho mchungaji anajiandaa kule. Naona moto unaowaka kama vile moto uliomwakia Musa katika mlima Sinai.
Naona hiyo kitu eh?
Niliendelea kukaa vile mpaka ikafika hatua sasa tukasogea kwenye kufundishwa, tunaandika mafungu, nikaandika kama kawaida, lakini jicho linanionyesha kilichomo humo ndani.
Ndio. Okay.
Umeona?
Umeelewa?
Sasa jicho linaponionyesha kusikia kilichomo mle ndani nakiona, sauti inaniambia, iweje ufungamanishe na vitu vya mizimu?
Kwa nini usiviache?
Unachagua kwenda kwenye kuzimu au unaenda kwa Mungu?
Sauti ikawa inakwambia ukiwa madhabahuni.
Sauti inaniambia niko hapa, na nilikuwa nimekaa kwenye kiti cha mbele.
Cha mbele hapa hapa.
Sikuweza kuongea, nikasema sasa moyo unaniambia hivi vitu kuanzia leo sihitaji kupiga uganga tangia miaka yote nianze kuzunguka.
Ni vikabisa. Okay.
Sikutaka kupiga uganga. Kuna kipindi nimeenda kubatizwa Sabato 2011.
Ndio.
Nilipobatizwa kulikuwa na mabangili tayari nilikuwa nimeshavalishwa na mashanga hayo.
Ndio. Ndio.
Basi nilipotoka kwenye ubatizo, pale nilipoviweka nikavikuta havipo.
Okay.
Hadi wa leo sijui. Na hata leo nimepata hasira kutoka hapa kurudi kuvifata.
Ese. Ndio.
Nikakuta vile bangili vilipo sijui.
Bangili zikapotea.
Nilivyokutana navyo ni hivi hapa nimekuta.
Ndio umeleta hivi. Sasa hivi ndio kwa vinaumiza maisha ya wanadamu. Ukiwekwa kwenye kitu kama hiki, kama utakutana na nguvu kama hii madhabahu, utoboe. Hivi ndio unasikia tunakuja vunja kibuyu, waka ni kibuyu cha namna hii sasa. Umeelewa? Wewe kukiona cha hivi. Sasa ndio zinahifadhiwa nafsi za watu. Hizi shanga unazoziona, hao ndio walinzi wa kichawi wa mapepo wanaolinda nafsi za watu wasitoke kwenye nini? Kwenye hicho kibuyu. Ndio nasikiaga tuko wengi, tumemlinda tangu akiwa mtoto. Ndio hizi shanga hizi zinapatikana ziwani, hizi simbi hizi. Umeelewa kitu eh? Alafu chini unaona kuna bangili, alafu kuna kitu hiki kinaning'inizwa. Ukisoma katika Biblia anasema nafsi iliyoning'inizwa, ndio hizi wao wananing'iniza. Si wake inatakiwa kining'inie hiki. Umeelewa kitu eh? Kinakaa hivi. Alafu kina mkia, transformer hiyo. Ukiwekwa humu ndugu. Kama utakutana na Pastor Erick uchomoki. Ndio watu wengi wako humu. Wako humu. Sasa mpaka sasa hivi kimeshaumiza watu hawana idadi hiki. Umeelewa kitu eh? Sasa kuna kingine hiki hapa kimegawanyika hiki. Umeona? Ni hatari sana hii. Tafikiri binadamu anaishi. Kingine hiki hapo naona kimepiga kona kidogo hiki. Hiki wanapindisha maisha yako, wanatembea maisha yameinama, biashara imeinama hiki. Wakisha kuinamisha na hiki basi wamekumaliza. Hiyo unaona ni ngozi ya nyati.
Ya nini? Nyati. Unajua nyati alivyo na hasira, na wao ndivyo walivyo na hasira kuua. Kwenye uchawi hakunaga huruma, hakunaga mchawi mwenye huruma hata sekunde moja, maana vitu anavyopewa ni silaha za kuua. Si mnanielewa? Huu ni mkia huu, tena kufagiwa nao wanyati, mkia wa nyati huu utoboi kimaisha, wanafagia baraka zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa piga magoti tukuombee mama yetu. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, naomba rehema juu yangu, naomba rehema ndani yangu siku ya leo, damu ya Yesu ishuke juu yangu, ikaribu kila maagano niliyowekewa kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili, kuanzia saa hii, kwa jina la Yesu.
Juu yangu, naomba rehema ndani yangu siku ya leo, damu ya Yesu ishuke juu yangu, ikaharibu kila maagano niliyowekewa kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, kuanzia sasa, kwa jina ninavua kila maagano, kila matambiko, kila nguvu, kila uchawi, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema ninavua kila maagano, kila matambiko, kila nguvu za giza, kila uchawi, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Choma sasa. Haya, jivua ndani yake, mzimu wa babu, mzimu wa babu, mzimu wa babu na kukamata saa hii, mizimu ya kiganga, mzimu wa kiganga, mzimu wa kiganga, naua agano lako, naua nguvu zako, naua uwezo wako, naua nguvu zako. Ulipokaa mahali popote, sehemu yoyote, mahali popote, kuanzia saa hii, haya mafuta yakaue hiyo nguvu, yakaue hizo madhabahu. Yes, uchawi, kuzimu yote, leo mnakufa. Imeandikwa kwa kutia mafuta nila uharibiwa. Kuanzia saa hii, walioumizwa kupitia vitu hivi wote waachiliwe, wote waachiliwe, wote waachiliwe kwa jina la Yesu Kristo. Na huo nguvu ya kichawi, nguvu ya kiganga, level zote za uchawi alizokuwa amewekewa dada huyu, havitosimama, havitoweza kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Amen. Unaona staili unayotumia kufunga kilemba hicho? Umeona staili anayoifunga eh? Ukisoma katika Biblia kilemba cha watu ambao wana alama ya kichawi, kuna fundo analiweka mbele hapa, hiyo ni mark na alama. Sasa anza kuvaa kitambaa kwa staili nyingine, lakini usivae kitambaa tena hiki tena, ingewezekana ungekiacha madhabahuni. Umeelewa? Ninachokiona ndani ya kitambaa hicho sio cha kawaida, usirudishe kichwani mwako. Umeelewa? Unanielewa? Mungu atatenda. Nitasimama na wewe, nitakusaidia, utashinda vita zote za kichawi, maana level hii madhabahu ni kubwa, kila kitu kitakaa sawa. Hapa ndo mahali sahihi. Umeelewa? Vingine ambavyo vimebaki nyumbani, angalia, safisha nyumba yako, mtumikie Bwana, achana na hizo biashara.